Sisi kama Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi tumeungana na wananchi wa Tanzania wote kutoa masikitiko yetu juu ya kifo cha yule mtoto albino. Tumetoa masikitiko yetu na Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi tunakemea kiukali kabisa matendo ya ukatili, matendo ya ukatili. Na tunafurahi kuona serikali imeanza kuchukua hatua, na tunaendelea kuisihi serikali iendelee kuchukua hatua kwa wahalifu wote, lakini tuendelee kuchukua hatua za kuzuia mambo kama haya yasitokee tena kwenye jamii yetu, kwa sababu zinauma. Kuona mtoto mdogo wa miaka 2 ambaye alikuwa anacheza anachukuliwa, anakatwakatwa viungo, ni hali ambayo ni ya kusikitisha. Lakini sisi kama umoja, kupitia mwenyekiti wetu wa taifa, tulishatoa tamko letu na tunashukuru serikali imechukua hatua kwa haraka sana. Baada ya kusema haya, niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Sisi leo tuko Iringa, tunaelekea Ihemi kuangalia eneo letu la mafunzo, na tunawakaribisha vijana wote. Tunawakaribisha vijana wote watembelee eneo letu la mafunzo Ihemi, na nina uhakika hata katibu na mwenyekiti mnaweza kupanga program za kuwa na vijana pale wakapata mafunzo wa Iringa, kwa sababu Ihemi iko Iringa. Basi nyinyi ndio muitumie zaidi ili vijana wote hawa wakapate ujuzi na elimu ambayo itawajenga kuwa vijana na vijana bora zaidi.